Jamani, captain kwa anaingia wapi? Wako captain. Sadiki.
Bugatti huyo akiwa ameshika mwali wa Azam Sports Federation, msemaji wa Young Africans. Haji, hongera sana.
Asanteni sana. Ile pale na maana.
Haji, walau hata neno moja baada ya ubingwa, vipi tutegemee nini msimu ujao kwa Young Africans?
Bega na dereva wangu. Ambie.
Yes, Haji, mmefanikiwa kuchukua mataji matatu treble kama ambavyo umesema. Young Africans kwa msimu ujao tuitarajie na kuja kuwa Yanga ya namna gani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza salama msimu. Was very very tough. Msimu mgumu uliokuwa na mbwinde mbwinde nyingi, lakini hatimaye tumeshinda vikombe vyote ambavyo tulivipigania, Ngao ya Jamii, Azam Federation na the NBC Premier League, kwa maana ligi kuu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na tunakwenda kujipanga kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi kwenye msimu ujao, tukianza kwanza na uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 9 Jumamosi ijayo. Nadhani kesho kamati ya uchaguzi itatangaza unofficial kwenu na kwa Wanayanga na Watanzania. Baada ya hapo, wiki inayofuata, kwa maana weekend inayofuata, tutakwenda pre-season, tutawatajia nchi gani soon. Tutarudi hapa mwanzoni mwa August kwa ajili ya tamasha la wiki ya mwananchi na baadaye kucheza mechi ya Ngao ya Jamii na baadaye kuanza kwa ligi kuu, tukisubiri kucheza Champions League mwezi wa 9. Tunaloahidi Wanayanga, tunaloahidi wananchi, tumekamilisha transformation. Tunakwenda sasa kucement transformation kwa maana ya kuanza kuchagua viongozi, alafu tutaruhusu sasa uwekezaji uanze. Na waahidi mambo mazuri yanakuja. Kama tuliweza kwa msimu huu ambapo bado tulikuwa na timu mpya, wachezaji wapya wengi, mwalimu bado alikuwa hajakaa sawa sawa na wachezaji wake, tulikuwa changamoto nyingi na tumeweza kushinda vikombe vyote. Kuna mambo makubwa zaidi yanakuja zaidi ya yanakuja mengi makubwa zaidi ya haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Tumemaliza msimu, tumepata majeraha, majeruhi, kwa maana wengine hawajamaliza kucheza, maskini kina Sonye, lakini tutakwenda hatua kwa hatua kuimarisha timu yetu na hatimaye kufikia malengo ya wananchi. Kikubwa ni dua, kikubwa ni sala, lakini pia leo tutaanza saa 6:01 kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Kwa kifupi, labda surprise ni kwamba niliwaambia tutasajili only 4 players international au wasiozidi watano. Sasa tumesajili wachezaji watano tu wa kimataifa na tutaanza kuwatambulisha leo kila saa 6:01 usiku. Leo Jumapili ambayo kuamkia Jumatatu, Jumatatu kuamkia Jumanne, Jumanne kuamkia Jumatano, Jumatano kuamkia Alhamisi, Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tutatambulisha kila siku sasa wachezaji wetu watano, tutasajili wachezaji watano tu foreigner players, hatutasajili mchezaji yote local. Watano, na tutaanza kuwatambulisha leo saa 6:01 kupitia page za Young Africans.
Haji, yapo mambo mengi yanaendelea katika mitandao ya kijamii yakikuhusisha wewe na tukio la jana katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Licha ya kutolea ufafanuzi, lakini bado yako mambo mengi yanaendelea kuzungumzwa. Wewe kama mwenye ambaye unazungumzwa sasa, nini unawaambia Watanzania na ni kitu gani unaweza kutuambia kiliweza kutokea pale?
Mimi ningeomba tu, nilishasema, kunajua mimi na desturi ya kusema mara moja alafu naacha. Nikishasema mara moja basi siwezi tena kutoa ufafanuzi. Hata nikisema tena kuna watu automatic watakataa, lakini kwa sababu watakataa, mimi naomba tu jambo moja, niko radhi kujiuzulu kama kuna mtu ataleta clip walau ya sekunde 5 inaonyesha mimi natukana, tena tusi la kawaida tu, hata la mshenzi, sio tusi kubwa, sio ya nguoni kama waliosema, hata la kawaida ya sekunde hata 2, akileta najiuzulu leo. Kwa nini?
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV, Ukutana na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.